Kuonesha sasa.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.
Ni hali inayoniumizaga inapotokea ndo nashindwa kujizuiaga. Mie mizali najijuliaga inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga. Wasijue mimi huyo
Simba mweusi,
wananita nani? Oh,
Simba mweusi.
Ona wewe.
Mju baruba king'ang'a chura, mbona hujacheza kama Pele baba? Mimi nikajua dingili utacheza kama Pele aise Davo. Buda, ni wapi umeferi? Unajua ni jinsi gani ambavyo namsangarai yule manze. Ungemkamanya hata mkono basi, hata ungekuja naye mpaka mae. Nini shida se?
Sasa rafiki yangu, ningeweza vipi kumshika mkono wakati yule ni mtu mzima na yeye ameniambia kabisa kwamba kuna mtu ambaye amempa msaada na ndo anaishi naye. Mimi nikawa sina jinsi, ilibidi nimwache aende zake, maana nisingeweza kumfosi wakati nimempa maelezo yote kama wewe ulivyonipa, na amekataa, amesema hahitaji kuwa na wewe tena, hahitaji na kazia.
Ana mwanaume wake kivipi tena? Mbona unachanganya Saidi? Unajua kitu ambacho mimi kimefanya mpaka naendelea kumtafuta yule mwanamke ni kwamba kuna siku kipindi tuko kule Mtwizi alikujaga kuja kununua ufuta. Hivi Dingiri, unavyofikiria wewe, wale wateja wangu ambao nimewapaki huko muda mrefu na nilishawaambia kwamba bwana, mimi nitakuja na gunia 10, nitasororoka nazo mpaka hapa Dasarade. Alafu leo hii unaniambia bwana, mimi nimepata gunia 9. 9! Yesu na Maria, ni biashara gani nitakuwa nafanya sasa?
Sasa Bazuka, mimi sielewi hapo unacholalamika ni nini, kwa sababu nimekwambia mimi nimepambana, nimepata gunia 9 za ufuta zipo pale ndani, na wewe ulikuwa unataka gunia 10. Ina maana hapo ni gunia moja tu ndo ambayo imepelea. Ina maana inakuwa kwa mbili mbili kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani, ambayo hiyo moja yenyewe una uwezo tu kaenda na ule pale, alafu ukaja ukairudia hiyo gunia moja iliyobaki ukatimiza idadi yako ya gunia 10.
Mjubaruba king'ang'a chura kubardas dayo ya masoja. Kwisha. Hiyo ni biashara ya bule bule. Mwenyewe anakuambia ni biashara hapa tapotea. Hebu fikiria jinsi gani ambavyo tunahangaika sisi mtaani huko. Tunafanya hizo biashara yeye mpaka ziende. Ila tunapata tena nije kupoteza kwenye usafiri. Yaani nifanye usafiri mara mbili mbili. Tambua mimi ni Mchaga mzee. Na ni lazima niende kwa mahesabu. Yaani kila kikitoka, kila kikiingia ni lazima kiende kwa mahesabu. Sasa basi, naomba fanya huo mchakato bwana, niweze kupata hiyo gunia moja.
Sasa ndo tunatakiwa kuwa wavumilivu, kwa sababu siwezi nikakuuzia ufuta mbovu. Mimi nataka ufuta uwe standard, ndio maana unakuta ufuta wangu mimi unakubalika. Na wewe mwenyewe unajua ufuta wangu ni standard. Ndio maana huko mjini wateja zako wanakusifia, na wewe unakuja kuchukua gunia 10 mpaka 15 hapa kwangu. Sasa ukitaka haraka haraka, haraka haraka uwaga haina baraka. Kwa hiyo mimi nadhani uwe na uvumilivu. Na hapo ngoja nikupe kisa kidogo. Kisa kidogo.
Kisa cha nini baba? Mimi najua bwana nataka unipe gunia.
Habari zenu?
Salama.
Mko poa?
Unajua bwana, kama nilivyokuambia kwamba na mengi ya kuzungumza na wewe. Yaani mengi mengi yapo tili tala. Mambo mtiti. Ujue nilipokutana na wewe pale nikakuachia namba. Nikasema kwanza huyu manzee pisikari mtoto kanyooka hivi rula hajapinda pinda hata kona. Yaani hiyo shingo sikwambii hilo jicho sasa. Nikasema jamani, hata nipigia kweli. Mungu sasa Somani wala si Abdalla Jumbe. Umenipigia. Yaani kwa kudra za Mwenyezi Mungu umenipigia. Jinsi gani ambavyo na mimi nimeonekana kwa watu. Kwa majina mimi bwana naitwa Bazuka GB 32. Na ni mfanya biashara mkubwa sana hapo Dasarani wa ufuta. Lakini sifanyi biashara ya kupimisha, sijui unapima kwa kilo, sijui kwa nusu. Mimi nachukua maroba.
Yaani nabeba yale maroba makubwa yale. Naweza kachukua hata maroba 20, nakamata maroba 30. Alafu tena peka Dasarade na ndani ya wiki moja tu namaliza mzigo wote. Yaani maisha kidogo yamekaa hivi. Sasa basi nilikuja huku kwa ajili ya kuchukua ufuta na pale tulipokutana bwana, nikwambia tu ule ukweli. Siyawezi. Mwana jina lako nalikumbuka. Ndio ujue jinsi gani ambavyo hiki ninachokwambia namaanisha. Yaani ni kwamba nilikuwa nahitaji uje Dasarade. Alafu tuje tuanzishe maisha. Kwa sababu kuja kuangalia umri unazidi kwenda, midevu inazidi kushamili, na maisha kuonaye moyo wangu ushapasuka. Kwa nilikuwa naomba tuje tuishi wote Dasarade. Kwani ningependa kujua unaishi na nani nyumbani kwenu?
Mi naishi na bibi yangu. Wazazi wangu walishafariki muda mrefu sana.
Pole sana, pole. Sasa hapa kitu kimoja. Kwa sababu nilikuja kwa ajili ya kufuatilia mambo ya ufuta, naomba nipeleke Dasarade hii mizigo. Halafu nikapalangane pale, nikapanyue panyue pale, nikipata vishilingi kidogo visarali vya kuweza kutumia huko wewe utoke uje Dasarade, halafu na kununua mazingira mengine pale nyumbani mradi uweze kukaa vizuri. Mambo ya mabonjo bonjo nini iwe shwari, sio mpaka mimi niwepo nyumbani ndio mambo yaende, na kwa haipendezi.
Nimekuelewa na nimefurahi sana, maana mazingira ninayoishi na bibi yangu hayanifurahishi na hayaniridhishi kabisa. Kwa hiyo itakuwa vyema mimi nikija huko tukaishi wote. Itakuwa ni vizuri nikabadilisha mazingira.
Basi sawa, haina shida mama. Haina tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo mjomba. Mimi naomba unipeleke.
Sawa. Sasa kukupeleka kwake sio shida. Shida ni kwamba yeye amenielekeza tu kwa juu juu kwamba ni nyumba 5 kutoka hapo ambapo tulikutana. Ila sijajua mpaka sasa hivi ni nyumba gani. Kwa hiyo kama unasema tutoke twende tukamtafute ni sawa, mimi siwezi kukatalia. Lakini pia cha kukushauri, kwa nini usiachane naye tu? Kwa sababu mapenzi hayalazimishwi, tena ni siri ya watu wawili.
Basi wazee, itakuwa ni gudi mjomba Ruba King'ang'achura.
Basi sawa, mimi nadhani kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Leo moja tushike mkononi, tusiende nayo kichwani.
Ila hiyo moja siye kadondoka.
Afande Masalia Salia, huyu ndo yule mtuhumiwa niliyekuambia. Huyu bwana ndo nilimpatia fedha zangu ili mradi anitengenezee geti langu, lakini mpaka leo ananisumbua sumbua.
Bila shaka wewe ni Mr. Moses, si ndio?
Hakika afande. Lakini mzee wangu, si tushamalizana hilo swala? Atizama geti lako lile pale, bado rangi tu pale kwenye kitasa nalimalizia sasa hivi. Na ndo vijana wangu hao hapa.
Unamaanisha nini maana kwamba umemalizana naye? Mimi ningeweza kufika hapa kama ulikuwa umeshamalizana naye. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo ulipo uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Unarubuni watu, unachukua pesa zao, kazi hauwafanyii. Sasa sisi tuna kanuni moja inasema tii sheria bila nini? Bila shuruti. Nataka nikwambie, tunaondoka. Mimi naye tunaelekea kituoni. Hayo maelezo mengine utayasema kituoni.
Sawa afande, mzee wangu. Lakini hivi vitu si vinazungumzika. Hebu tuketi pembeni kidogo tuyajadili haya maswala.
Yaani unavyoonyesha ni kana kwamba unataka kunishawishi kwamba unipe rushwa. Hauwezi kunishawishi hayo mambo ya ujinga. Kaa chini.
Wewe, hebu subiri. Hivi unafahamu iko unachokifanya sawa na kuua?
Ndiyo mzee, mimi nataka kumuua kwa sababu anajifanya mjuaji. Na wewe mwenyewe ndio uliyeniambia mtu wote anajifanya mjuaji katika ulimwengu ni mwangamize, na mtu anayejifanya bora katika ulimwengu ni mwache salama, ila huyu anajifanya mjuaji, ndio maana mimi nataka kumwangamiza.
Unamfahamu na amekukosea nini?
Ndiyo namfahamu. Huyu ni mtu ambaye nasoma naye shuleni. Yeye na marafiki zake walijaribu kunizingua, ambacho kitu mimi sijapenda. Nikaona kama kaanzisha ushari na mimi nimletee ushari.
Sasa sijakukataza na sikuzuii kufanya hivyo. Wewe chinja.
Ila ushauri wangu mwanangu, leo nipo, kesho sipo. Inamaanisha naweza nikafa, mkoba wangu natakiwa ulisi wewe. Kwa katika kulisi na kuomba mkoba wangu utumie kwa ajili ya kutibu, sio kuua. Ishi nacho kwa mwanangu. Ene kuheshimu, muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Niko ndani.
Mzee wangu, hebu ungezungumza tu na afande kwa sababu kazi tunaimalizia sasa hivi. Vijana wangu kama unavyowaona hapo walikuwa na
Chuchumaa chini. Chini huko, chini ya ulinzi. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Afande, sikiliza, tusipigane tafadhali. Natii sheria afande.
Ah, chuchumaa. Ah, tishe, chuchumaa. Chuchumaa. Nyosha mikono mbele.
Afande. Okay, sawa sawa afande. Afande, sasa hiyo mimi sijakataa afande.
Unasemaje?
Sijakataa hiyo.
We.
Afande, sikiliza basi. Mimi nishamalizana nalo lile pale.
Kaa chini. Nyosha mikono mbele. Nyosha mikono mbele.
Afande Juma.
We. Tunaelekea kituoni.
Sasa afande, mimi sijakataa. Juma, sasa nitahakikisha ile geti la mzee linakuwa sawa.
Twende.
Sawa afande.
Mama aya, oh aya wewe, aya wewe. Mama aya, aya wewe, aya wewe. Ni hali inaniumizaga inapotokea ndo nashindwa kujizuiaga. Mie mizali najijuliaga inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga wasijue.
Zoba, mbona unakuwa na roho ya kikatili hivyo? Uliweza kumpiga kakangu na ukamuumiza. Isitoshe ukachukua simu yake, ukasababisha hadi sasa anahangaika kuhusu mawasiliano. Isitoshe umeweza kumfungia binti wa watu pale ndani kwenu. Lakini mbona wakati wazazi wako wapo hai ulikuwa utendi hivyo? Unajua unaofanya hivyo sio vyema, na wahuni hatuko hivyo. Wakati napita kwenu pale niliweza kusikia mtu akigonga mlango, nikaweza kumsaidia. Tena alikuwa ni binti. Sasa unavyofanya hivyo, mimi naona hauko sawa kabisa.
Unasikia mdogo wangu, umeanza vizuri, lakini kwenye kumaliza umemaliza kama sani, umechafua hali ya hewa. Yani umeweza vipi kumfungulia?
Kiukweli imenishangaza sana hiyo hali, kwa sababu nimemuona na baada ya kumuona akaanza kusema nataka nguvu ambayo iliyopo katika mwili wako. Nikasema ah, mbona simuelewi? Ghafla tu akaanza kutoa macho. Hayo macho yakabadilika rangi yakawa ya bluu. Yakanipiga mimi maeneo ya shavuni hapa. Wakati napinduka hivi nikakuta ile hali yangu inaanza kunijia. Lakini nilipopinduka akaanza kukimbia. Nikasema nini kakiona, lakini sikushangaa sana kwa sababu hali yangu pia naijua. Ila ikanishangaza zaidi kuona kwa nini yeye amenitokea mimi sehemu ya uchochoroni na anahitaji nguvu zangu. Kuna kitu gani kimejificha ndani yake? Na kama kweli ni mganga, kwa nini asingeweza kunisaidia pale kilingeni mpaka ananisubiri mimi chochoroni na nikiwa niko peke yangu? Ikanitia hofu. Nikasema inawezekana huyu jamaa sio mganga, pengine ni mchawi. Sasa basi, naomba zungumza na mchawi huyo ulionipeleka. Maanake kwa mganga sio yule. Ongea naye, mwambie usimsumbue huyo kijana, asinisumbue kabisa, niache na maisha yangu.
Mimi ninachokiamini, yule binti nilimwacha ndani akiwa amekufa. Sasa inakuwaje kwamba amegonga mlango mpaka umeenda kumfungulia? Ina maana daktari aliweza kumpima? Unanichanganya hapo.
Unajua unanichanganya unavyosema kuwa alikuwa amefariki, ingali mimi nilipita pale na yeye ndo aliweza kuniomba msaada, nikaweza kumfungulia na pia nikaweza kumwelekeza sehemu ambapo anaweza akaenda na akapata msaada. Sasa unavyosema kuwa amefariki, unajua hata mimi mwenyewe unanichanganya, sikuelewi.
Utanielewa tu, na ukitaka mimi unielewe, huyo binti usimtafute kokote alipo, alafu ukamfikisha mtaani kwangu, utanielewa mimi naitwa nani, ukiacha kimbaumbau. Nafikiri umenielewa.
Zoba, sasa huyu brother mimi namueleza ukweli alafu ananipuuza.
Kine, mbona changanya? Hiyo inawezekana vipi? Ha? Kama mtu kukuzuru, angekuzuru pale katika maskani yake, pale kilingeni. Kwa sababu pale kuna mikoba, kuna kila kitu. Si ndio angekuzuru, angechukua hiyo nguvu. Kwa sababu mimi mweupe, pangu pakavutia mchuzi. Na wewe naamini mweupe angefanya anachokitaka yeye. Je, angekuwa anaweza kufanya kitu kibaya, angefanya pale pale.
Kine, hapo unanivuruga, unanichanganya jamaa yangu.
Kwa hiyo unadhani mimi nakudanganya? Ninachokuambia mimi namaanisha brother. Siwezi kukudanganya na wala sina nafasi ya kukudanganya kwa wakati huu. Nakwambia kitu ambacho kipo na kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu mawili. Unaelewa sijui? Sasa basi kama mchawi anataka kuniua, nifahamu hilo. Na tambua nimekuamini pia, lakini nimekuheshimu pia. Nimechukulia ni sehemu ya mtu ambaye unafahamu shida zangu na unaweza kunisaidia, na sio hiki ambacho kimeonekana leo. Sasa basi sihitaji matatizo. Sihitaji matatizo na sitaweza kwenda tena kwa yule mtaalamu. Nitabadilisha mtaalamu mwingine na sitaki yule ni mchawi.
Nakosea.
Kama umechukua maamuzi ya kumkamata mjomba, umefanya vizuri sana, kwa sababu ungeonekana mjinga kwa mama mpaka kwa mama mdogo aliyekuwa kivule, kwa sababu ndugu zako wote wamejenga, ila wewe tu mpaka sasa hivi kibanda chako hakijaisha, na pesa siku zote huwaga hazirudi.
Mjomba, hilo ndio lililonifanya kabisa nimfanyie vitu kama hivyo. Kwa maana mimi fundi hawezi akanizurumu geti langu wakati saiti inakwama kule. Ina maana kama mnavyosema dada zangu wangenitoa akili kwamba mimi toto la kiume tena ndo sina akili. Watoto wote wa kike wajenge nyumba, mimi nishindwe kusimamisha nyumba yangu vizuri. Na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi kama hayo mjomba. Nikamwambia Bwana Masalia, nagongelea na msumari huyu, huyo bwana asitoke humo ndani kwa zamana yoyote ile. Nikaamua kumpeleka pale ili mradi aweze kutoa tu 800,000 yangu.
Basi sawa. Tulia. Mwenga vili, tulia hivyo hivyo. Mguu ukitoka hapa ni kwake. Akanieleze kinaga ubaga tatizo nini. Unajua mimi mambo ya tamaa tamaa siyapendi mimi. Alafu pia mimi niko pamoja na wewe, bado niko pamoja na wewe, siwezi kukuacha jamaa yangu kama nilivyokuambia. Kwani hatufanye hivi? Kwani tatizo nini? Ha? Na kingine kama ulikuwa hujui, mimi nakuheshimu sana. Wenyewe wazungu wanasema nakubelieve ndani ya moyo. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni brother. Na ndio maana naacha kazi zangu na kufuatilia wewe, nafanya vitu vyako unavyotaka wewe. Sawa?
Sawa. Wewe nenda kamueleze. Na mimi natoka hapa saa hizi naenda kujiandaa kwa ajili ya shughuli ya kesho. Naenda kunyoa. Kwa hiyo nywele zangu ndevu zimekaa vibaya. Nataka nikanyoe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo utakaporudi nadhani tutaonana na utaniambia amejibu nini, kwa sababu nimeshindwa kumuelewa yule mzee.
Inanikela lakini inaniumiza, inanija saa 6 kamili usiku. Hata majirani watuamini, ikifikia taimu ya kujua kusumi.
Nikajaribu kugongelea na msumari kidogo ili warau akija hata kumtoa kwa zamana washindwe. Nikamfinyia kidogo chini, lakini Masalia akasema hapana, mimi sitaki rushwa, nataka haki. Kwa maana akakataa ile hela yangu. Ina maana Masalia anafuata haki. Hiyo hela yangu mjomba nitaipata. Na wakati natoka hivi, kukawa kuna kabinti kanaingia hivi, inaonekana kale kama kana hela hela hivi, kanaweza kakamtolea zamana au kakanilipa hela yangu, jambo likaisha.
Basi sawa mjomba, mimi simu yako ndio ilionistua. Nilikuwa zangu maskani nafanya zangu biashara, kwa hiyo acha nirudi.
Lakini mjomba, hiyo biashara mimi nilishakukataza kataza. Kila siku unauza mabangi mabangi, watakukamata kama walivyomkamata yule kitumbo risasi. Ndugu zake wakakula meno wakatoa hela yote, lakini bado ikashindikana kutoka mjomba. Hivi wewe unafikiri kwa taifa letu la leo linavyokemea vitu kama hivyo, nge wakuvumbatila vumba, nani atakuja kuvumbule?
Mjomba, mimi naamini wewe hauna roho hiyo, sawa? Yaani roho ya kikatili kama hiyo ya kuniacha mjomba wako nipo jela na wewe kuendelea kula bata uraiani, roho hiyo hauna. Na hata hivyo nilivyosikia kule mwamba umempeleka kituoni, nilishangaa sana, nasema mjomba roho hii ngumu kaipatia wapi? Lakini kwa sababu unaitetea haki yako, nikaamini kuwa unaweza ukawa na roho ngumu. Lakini mjomba ni mama. Mjomba huwezi kuniacha mimi nateketea huku unaniona. Ushanifahamu? Sikiliza. Kama kweli unataka mimi niachane na hii kazi, nikopeshe milioni 4 nikafungue mtaji mwingine.
Awe ipo pendali mjomba.
Ah, baby, nashukuru sana, nimefurahi, nimeenjoy sana, nimekula, nimekunywa. Yaani kwa kifupi nimeenjoy. Lakini unatakiwa upajue kwangu. Na wewe siku moja uje kwangu.
Maana sasa hivi nimehama. Si unajua nilikuwa na Katemeke, kwa hiyo sasa hivi nipo Sinza.
Sawa shogangu, nimekuelewa, lakini kesho si wajua kuna birthday ya dada, sitakuja? Ukija waweza ukalala nyumbani, kisha asubuhi tutaenda kwako na mimi nipajue.
Sawa basi bebi wangu, tusiongee maneno mengi. Mimi naondoka zangu hivi Sinza, tutaonana basi.
Sawa, tutaonana, utanipigia ukifika.
Mie mizali najijuliaga, inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga wasijue.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.